Katika video hii nitakuelekeza juu ya aura ya pinki, sifa gani wanazo watu wenye aura ya pinki na vipi unaweza ukawatambua watu wenye aura ya pinki. Jitahidi katika kufanya mazoezi ya aura. Nimeshaelekeza video iliyopita jinsi ya kufanya mazoezi ya kuweza kuona aura na kwa watu ambao wana psychic power ya kusoma aura. Watu wenye aura ya pinki ni watu wenye asili ya utoaji pamoja na kujitolea na kupendeka. Ni watu wenye kupenda watu na wao hupendwa pia, hupenda kujikusanya na marafiki wa karibu, ndugu, jamaa kadri wawezavyo na watu walio wazunguka. Watu wenye aura ya pinki pia wanapenda kuchunukiwa rasmi pale wanapokuwa katika matukio ya jamii kama harusi, msiba na kadhalika. Yaani kusifiwa sifiwa na kujiweka juu. Watu wenye aura ya pinki ni watu wenye kupenda sana. Ni watu wasiopenda zogo na huweka mili yao nyororo, na ni watu ambao wanapenda sana sifa. Watu hawa hupenda kuvuta hewa safi na kuwa sehemu safi katika nyakati safi, na ni watu wenye kupenda raha, haijalishi ana hali gani katika maisha yake. Lakini kitu cha kwanza katika maisha yake, yeye anapenda kufanya kile anachopenda na huwa anapenda raha zaidi. Watu wenye aura ya pinki ni watu wenye mapenzi sana na upendo wa dhati ukiwa naye, lakini vile vile kama utakuwa na mtu huyu basi kwako ni mtu sahihi na unatakiwa usahau kusalitiwa na watu hao. Katika maisha yako ni watu waaminifu sana. Katika mapenzi hawa hawapendi kuonewa, lakini vile vile hawapendi kuonea. Wao hupenda kudeka, vile vile kudekezwa, na wao ni kwa jinsia zote ambao watu wenye aura ya pinki. Wale wenye aura ya pinki wana asili ya uponyaji, wana hisia kali na wengi wao ni watu wenye psychic powers, yani nguvu za kutenda miujiza za hali ya juu sana. Wengine huwafananisha na majini au malaika au watumishi wa Mungu au miungu katika imani za dini nyingine, yani wanakuwa wana hadhi ya juu. Lakini wengine huwa ni watu wenye kujionyesha, lakini wengine sio watu wa kujionyesha, lakini huwa wana vipawa vile vya kinabii, ikiwa ni pamoja na prophecy, vile vile wanakuwa na precognition na retrocognition, yani uwezo wa kuona yale yanayokuja na ambayo yameshapita. Wana sifa za hali ya juu na hawa ni watu wazuri katika muonekano na tabia. Hawa ni watu wenye uwezo mzuri sana katika kutenda miujiza kama kuhisi uwepo wa mtu au kitu katika eneo husika, kujua tukio linalokuja na vile vile kupata wanachokitaka ikiwa wataiamuru nafsi yao au kiroho kuweza kufikia kile anachokihitaji, basi wao ni rahisi sana kufikia kuliko watu wenye aura za rangi nyingine. Kama wewe mambo yako mengi ni mtu unakwama na huna urahisi, basi jifunze zaidi katika kutizama auras na ujue jinsi gani unaweza kuangalia aura za watu na jinsi gani unaweza ukaiona miale yao. Basi utakapopata rafiki ambaye mwenye aura ya pinki anaweza akakufaa sana. Hata vile vile katika hali ya kijinsia, yani kwa watu wanaume na wanawake, ikiwa mtu utajihusisha na mahusiano ama uchumba ama ndoa na watu wenye aura ya pinki, basi utakuwa ni mtu mwenye bahati, kwa sababu baadhi yao wanaweza wakathibitisha kwamba walishakutana na watu wenye aura ya pinki, baada ya mwezi mmoja mambo yakawa yamefanikiwa. Hawa ni watu ambao ni rahisi sana wewe ukiwa nao hata kindoa, basi ndoa yako inakuwa ni vizuri na unakuwa umefungukiwa riziki. Hata katika mahusiano ukiwa nao, basi mambo yako mengi ambayo yanakwama kwama unaweza ukayapatia faida. Aura ya pinki ni watu wenye mawazo mapana sana na wenye uwezo mpana sana wa kufanya mageuzi chanya na mambo kwa mambo mbalimbali, na vile vile ni watu wenye uwezo wa kubadilisha mazingira kwa haraka zaidi kama nyumba, mtaa, kijiji, kitongoji, kata, hata mji mzima, ikiwa wanajitambua na kuanza kutumia uwezo wao. Wengine waliojitambua zaidi utakuta wana nafasi kubwa ikiwa hata za kufanya maendeleo ya nchi zao. Hii ni kwa sababu wao pia ni waandishi wazuri wa mashairi, muziki, simulizi, historia. Hata kama una mtu mwenye aura hii, basi mpe ushauri mzuri ajitambue ili aweze kufanya kazi hizi za jamii. Utamuona anafanikiwa na ni watu wasiosahau hisani, yani utakapomfanyia wema ni watu ambao wepesi sana kurudisha wema kwa wema, na ni watu ambao sio rahisi kwa kufanya dhulma sehemu yoyote wanaokuwa wamewekwa au wanapokuwa wamehusishwa. Watu wenye aura ya pinki ni watu wenye kuchukia kukosa haki, vile vile umaskini pamoja na vita. Wao hupenda zaidi dunia iwe kijiji kimoja na kizuri sana, na wako radhi kujitoa kafara kwa wale wanaowapenda. Yaani mtu ambaye yuko radhi kumpigania mtu mwingine aweze kufanikiwa. Pia wenye aura hii ni watu wenye nidhamu na hupenda kuheshimiwa pale wanapozungukwa na watu, lakini vile vile ni watu wana nguvu za kuamsha watu wengine katika mafanikio na kuwasaidia pia na kuwatukuza na kuwakuza katika maisha yao. Vile vile wana uwezo wa kumtoa mtu chini kwenda juu, na ni watu wenye maendeleo na wenye kupenda maendeleo. Kwa kifupi ni watu wazalendo katika nchi zao.
Hii ni kwa sababu wao hupenda sana kusaidia hata wale walioajiriwa kufanya nao kazi ama wale ambao wamewaajiri wao kwa ajili ya kuwafanyia kazi zao, basi wafanya watu hao wa karibu sana na huwaweka kama vile ni ndugu zao na kukaa nao katika hali sawa. Basi inamfanya yule aliyeajiriwa kujihisi kama vile naye ni sehemu ya familia husika au ni sehemu ya yule mtu katika sehemu zote. Sifa nyingi utazikuta ukifahamiana nao, ukiwajua watu hawa basi ni sawa na umewajua watu wa kheri kwako. Katika video itakayofuata nitakuelekeza juu ya aura ya kijani, sifa zao na watu wenye aura ya kijani wako vipi. Na mwisho kabisa wa maelekezo ya rangi hizi za aura nitakufundisha tena njia nyingine ya kuweza kuangalia rangi za aura kwa watu na ya kwako mwenyewe pia, na jinsi gani unaweza ukaiseal, yani kuifunga ili isiweze kuvuja na kupungua. Pia hizi aura katika mitizamo ya watu wengine huwa wanazitizama kama vile ni nyota, lakini pia kuna tofauti kubwa baina ya aura na nyota, lakini vile vile unaweza ukaitumia aura yako kama nyota yako. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mengi ya kiroho zaidi. Asante.